Hapa juzi kati Diamond Platnumz alishusha mzigo wake, gari ambayo mara nyingi alikuwa na ndoto ya kuinunua, na wewe ni moja kati ya mtu ambaye ulisema kwamba hiyo gari hawezi kuinunua, lakini jana kulikuwa na komenti nyingi kwamba gari ni used, wengine wanasema ameenda kutengeneza bodi na nini. Wewe kama wewe una maoni gani juu ya gari ambayo amenunua Diamond Platnumz na kuhusiana na ahadi ambayo wewe uliahidi?
Kwanza nikwambie mwandishi, tafuta hiyo clip, ulisikia mimi nimetoa ahadi. Hakuna. Hakuna hiyo clip niliyokuwa mimi nilisema nitatembea wa mnyama yule bwana akioa.
Okay, wanakusingizia kwa.
Niko nakwambiaje, mimi nilisema nitatembea wa mnyama akioa. Alafu tena uchi.
Kwa mnyama yani kwa maana.
Na nilisema hivyo kwa sababu najua nini maana ya ndoa. Lakini la pili, hata kama ningekuwa nimeweka ahadi, nimesema ahadi ukienda kununua gari jipya.
Kwa hiyo nataka kuthibitisha kwamba gari ambayo amenunua sio jipya.
Nendeni YouTube au nendeni Instagram, kamtafuteni mtu anaitwa Tarek kutoka Dubai. Tarek kutoka Dubai, anaitwa Tarek. Na leo jioni nitampost Tarek kutoka Dubai, ambaye ndio mmiliki halisi ile gari toka linapelekwa garage, na akaniambia Mwijaku, mimi ndio nimemuuzia huyu. Kwa sababu ukiingia wenyewe katika www.rollsroyce.com hawajaonyesha kuwa mwaka huu 2021 wana gari rangi ya blue. Hawana. Hawana gari rangi ya blue. Gari ya mwaka huu, gari walizotoa mwaka huu ni nyeusi na rangi nyingine. Gari za blue wanakuambia zinatoka 2020, 2021, 2022 ndio zinatoka za blue. Davido alienda pale kwenye, akaenda kupiga picha na gari iliyokuwa pale, wakaandika kabisa sold. Atuonyeshe imetoka wapi.
Sawa tu.
Aache urongo. Gari imetoka Dubai kwa Tarek, na leo nitamposti Tarek, japo mwenyewe hataki nimposti, nitamposti. Na mimi mwenyewe mwakani inshallah tarehe kama leo kupitia Powerhouse, na mimi naenda kuagiza used, kwa sababu kule unalipa polepole.
Utashusha mzigo.
Watu wa Dubai unawalipa polepole, msidanganyike wala msiogope, kama mkopo vile. Unakopa, ukipata milioni 50 unatuma, milioni 10 unatuma, pole pole unalipa. Wanakubali, hawakatai, wanakubebea kwenye container, wanakuletea hadi nyumbani, kwa sababu kule wao wanapunguza.
Hivi Mwijaku, dream car yetu ni gari gani?
Nani? Mimi kama Ali, mimi dream car yangu sio magari. Mimi dream car yangu kuwekeza Kigoma, kufanya huge investment, kuwa na jumba Kariakoo.
Ndio.
Alikiba na jumba Kariakoo pale, nitafutie kunguni yoyote ambaye anaweza kutengeneza jumba Kariakoo. Hakuna msanii yote anaweza kuweka nyumba Kariakoo kama Alikiba. Hiyo ndio nasema tajiri.
DC, turudi hapa. Harmonize amekuwa na ushindani mkubwa sana na Diamond Platnumz. Tume